Kaka Shabani, uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema, alhamdulillah, buheri wa afya kabisa.
Hatimaye bwana, msimu umeumaliza, makombe mawili mkononi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza msimu salama, msimu wenye heka heka, wenye vituko, wenye visa vingi.
Visa gani Shabani?
Visa vingi.
Vipi?
Watu kuingia katika jumba jeupe, lakini watu wengine wameenda jangwani wamekunya sana. Msimu uliokuwa na vimbwanga na vichekesho vingi, lakini mwisho wa siku mzunguko wote kuna kitu kilikuwa kinahitajika. Tumejaribu kuchukua makombe yote, lakini mimi nasema riski haikuwa yetu.
Haikuwa.
Vikombe viwili tulivyochukua cha Muungano pamoja na Federation, tuseme alhamdulillah. Yes.
Pengine ni ile heshima ya mnyama imeanza kuonekana msimu huu.
Sisi heshima yetu tumetaka tuirudishe, na kwa upande fulani tumeridhika kwa sababu mwanzo tulikuwa tunakosa vikombe vyote, lakini msimu huu tumechukua vikombe viwili, tumekosa kimoja, na tena kimoja chenyewe tumekoseshwa kwa makusudi na watu. Kwa hiyo kwa upande fulani tunasema alhamdulillah na tumeridhishwa.
Kwa hiyo tafsiri yako ni kwamba wale waliokuwa mabingwa hawakustahili.
Hata kidogo, hata kidogo.
Shabani.
Yaani tuzungumze kiuhalisia wa kimpira. Tuache ushabiki pembeni. Hawakustahili kuwa mabingwa kwa sababu wametupita pointi 2.
Ndio.
Tumedhulumiwa pointi 3. Kama tusingedhulumiwa pointi zetu 3, na maana sisi tungekuwa mabingwa.
Za mechi ipi?
Za mechi yao na sisi tuliocheza Amani Zanzibar ya ligi kuu, goli la Selemani Mwalimu Gomez.
Ile mpaka leo mnayo ile.
Goli la kwa sababu ni haki yetu. Haki yetu, na waamuzi baada ya lile tukio kamati ilikaa ikathibitisha, na hata ukienda kureview tena lile tukio utaona hakuna offside, hakuna tukio lolote, bali ni goli. Lakini mwamuzi tu kwa mahaba yake, kwa sababu kuna kitu aliahidiwa, basi alhamdulillah kaenda kakataa lile goli. Lakini si tuseme tu, si tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa tulichokipata, ila ubingwa huu safari hii wamedhulumu. Yes.
Bwana, mara baada ya kuchukua ubingwa wa kombe la CRDB, maneno yalianza kuwa mengi bwana, upande huu na upande huu. Lipi parade ambalo lilinoga zaidi? Kwa maana lilijaza watu
Kitu chochote kinachohusiana na mpira kwenye vilabu hivi vya Tanzania, hakuna mtu anayemweza Simba Sports Club.
kwenye kila kitu.
Kiuhalisia hakuna anayemweza Simba Sports Club. Lakini kimaneno ya kupambana na kupeana riziki, basi wengine juu zaidi yetu. Lakini kiuhalisia hamna mtu anayemweza Simba. Nimeona leo kuna wachambuzi wengi wananunuliwa, wanazungumza, kuna mashabiki wengi wanaenda kuvutia kwao, lakini kwa macho ukiona wewe mwenyewe unajua kwamba hapa hawa jamaa Simba hatari. Na imejirudia rekodi ambayo iliyosababisha uwanja wa Benjamin Mkapa ujengwe. Na hata hii paredi ya juzi, na uhakika kabisa Mama Samia kuna kitu atakifanya kwa ajili ya Simba.
Ndio.
Yes, kwa sababu Benjamin Mkapa alijenga uwanja wa Mkapa kwa sababu ya Simba.
Ya Simba.
Na hata hii paredi limeenda kujirudia tena. Sasa wao watupe mfano gani? Kwa sababu paredi lao wamechukua miaka 4 na wanakodi magari kutoka nje Uganda sijui. Lakini vurugu zote paredi letu hawaliwezi. Hapo paredi letu limetangazwa baada ya masaa, yani sio masiku, masaa baada ya mechi ya Azam na Simba kuisha saa 1 nadhani kasoro ile si au saa ngapi. Semaji akasema timu inarudi kesho saa 4 tunaenda kuipokea, na paredi letu litaanzia airport, litapita sehemu fulani, sehemu fulani, litafika mpaka klabu ya Yanga, klabu ya Simba, litaenda kwa Gobichi. Kijiji kilichopatikana kile, hamna mtu aliyotoka mkoani zaidi ya kutoka Dar es Salaam.
Na hiyo ni CRDB.
Na hii ile tu ni CRDB. Sasa ukikutana na mtu anakwambia kwamba wao zaidi kwa paredi lao kwa kitu gani kingine, mimi siwezi kuwabishia watu. Lakini ukweli wa uhalisia umeonekana, paredi la Simba limeshaini. Na tuseme tu kuna tetesi nimesikia walililipia tena lile gari, walijua Simba ataenda kulikodi. Lile lilotoka Uganda lile.
Lile la
Walijua Simba atalikodi, wakalilipia siku ya pili.
walizuia.
Wakajua Simba ataenda kulikodi. Kumbe ile kulipia sasa wakamtia hasira Jayrutty. Akatoa vyuma viwili.
Shusha mzigo.
Aya. Sasa hivyo vyuma vilivyotoka sasa kijiji tulichozoa hadi watu wao wamevaa jezi yetu wamefuata paredi.
Mbona hatusikii sasa hivi zile maneno maneno ya Iriza Iriza?
Kwamba used bovu. Hata sisi wameliona. Hata watu si walikuwa na kalili. Uje dada, kuna watu wanakalili. Sasa kwa sababu mtu alikuwa na kalili kwamba lile gari bovu, basi lile gari bovu na sisi tumalizika nalo. Lakini juzi wamelilamba watu kwa ulimi, hata mpaka chuma kimelamba.
Kwa ulimi.
Wala fikiri ile tata lao la Gongo la Mboto kuna mtu analamba. Wale machawa waende kulamba lile lori.
Lazima ukifanya hivi kwa lazima ulimi ukatike. Si unajua ina asili kama ya chuma, chuma kwa chuma. Sasa iliza ile ngoma, yani hata ukiweka ulimi hivi au athiriki.
Iko smooth.
Yaani kama nyama kwa nyama ile. Lakini lile lori lao la Gongo la Mboto ukililamba unakatika mdomo wote damu.
Shabani.
Sasa umeona mama chuma kila hujakiona.
Miongoni mwa vitu ambavyo wanayanga wamekasirika ni nyinyi pamoja kwenda kujisaidia pale Jangwani. Sio sawa ile.
Pale watu wamekunywa kwa sababu pale kwa watu wanastahili kufanya kile kiswala walichokifanya. Ujue nikwambie kitu dada. Leo huwezi kwenda pale klabu ya Simba pale au shule ya Uhuru ukasimama ukakojoa au ukanya. Utaonekana wewe mweu. Lakini Jangwani hata Simba wasipopita. Sasa hivi tu ukienda utakuta watu wamesimama panakojoa. Mazingira machafu. Sasa kama mazingira machafu watu wafanye nini?
Wasema huo utani gani sasa? Ndio mkajisaidie.
Sasa watu walibanwa na ndio sehemu maalum.
Tena haja kubwa.
Ile ndio sehemu maalum ya kuchimba dawa iliyopangwa. Unajua hata mabasi haya yanaenda sehemu maalum ya kuchimba dawa. Sawa? Pale sisi ndo tulipanga kituo cha kuchimba dawa kwa sababu kinastahili kuchimbwa dawa. Sababu ni sehemu sahihi, kuna vichaka na wametuwekea vifusi. Yaani ukikaa huku mtu wa huku hamuoni. Wanawake wanajisaidia nyuma ya kifusi hiki, wanaume wanajisaidia. Swali tu jangwani.
Na wanawake pia alienda.
Kwa sababu kifusi si kilikuwa kirefu. Kwa hiyo wanaume wanakaa upande huu kifusi hiki, na wanawake wanakaa upande huu. Kwa hiyo ukitaka kuchimba haja kubwa huku, ukitaka kuchimba haja ndogo huku. Yaani kama wametutenganishia hivi. Na wametengeneza yenyewe mazingira ya kutengeneza kifusi. Waende wakazoe.
Utani wa ngumi ule unasema.
Nimeona yuko mzee anasema ataenda kusoma dua. Dua zake yule mzee mimi nadhani zina ulakini kidogo.
Kwa nini?
Waende kumdai hela wale Yanga.
Kwa nini?
Yule mzee Kipepeo si ndo alisema anaungana na Azam si tufungwe. Basi mganga akaongopea. Mzee Kipepeo muongo. Muongo tena yule muongo arudishe hela. Kwa nini si Azam tena goli walilolitengeneza? Walilolitengeneza kwamba lile goli la Azam. Kweli kafunga mchezaji wa Azam lakini katufungia Simba. Asante bwana Kipepeo.
Yaani?
Kipepeo bwana, Kipepeo bwana, Kipepeo bwana, mimi nimempendea hapo. Waganga wao wametengeneza goli. Goli afungwe Simba. Lile goli Kipepeo alichofanya akazidiwa, mganga akamuongopea. Waganga wetu hatari. Waganga wamebadilisha sasa. Lile goli kweli kafunga mchezaji wa Azam, lakini kafunga siku upande wa Simba. Kwa hiyo Kipepeo muongo arudishe hela mganga.
Sawa sawa. Wanataka kuhama ligi. Chanzo ni ile mechi finali.
Azam wao. Nimemwona yule Babu Kipala. Yule Babu Kipala nimemuona, lakini mimi nimwambia Babu Kipala.
Ndio mwenye timu lakini.
Babu Kipala mimi ile timu ile sio mtu mmoja, si ya familia ile. Kuna baba yao hapo, kuna vijana wanaosimamia. Hapo yule Babu Kipala naona ndo anaongozana sana na timu. Yeye si ndo kama nani, ndo kachaguliwa kama msimamizi. Sasa nimwambie Babu Kipala atulie, dawa imuingie. Haijamuingia vizuri. Ligi ijayo ndo itamuingia zaidi ile dawa yule Babu Kipala ili ahamishe timu.
Mbona watu wa maneno makali sasa kuogopesha?
Atulie Babu Kipala ili dawa imuingie, kwa sababu yeye huyo yule mzee Kipala yule si wakati tunanyongwa na Arajiga Chamazi hakuwepo jukwani. Hakushekelea meno yote 52 10. Sasa katika hili Babu Kipala atulie, dawa imuingie. Kwa sababu gani? Sisi tumenyongwa sana na Arajiga Chamazi. Mechi yetu na wao. Kuna penalti ngapi tulizonyimwa? Na ndio maana tunasemaje, wale si waligandiana na Yanga waligandiana, yani nyama kwa nyama hivi. Wakawa wote kama wamegandiana kama ndizi pacha hivi. Sasa sisi tukaenda tukawagandua wote wale. Tulipomaliza kuwagandua malalamiko yakaanza. Na ndio maana Faida akaimba nyimbo.
Inasemaje nyimbo? Inasemaje hiyo nyimbo?
Wakifungwa na Simba wananuna. Wakifungwa na Yanga wanafurahi.
Unafurahi.
Lakini wataama sana. Tunataka wahamie kwenye ligi yao. Azam asili yao urojo na mikato ya boflo, wahamie Zanzibar. Wakakuze ligi. Hii sio hazi ya ligi.
Sasa hamuoni kama vile kuna mambo yatakwenda kupungua kwenye ligi?
Hakuna kitakachopungua.
Sababu Azam ni moja kati ya vilabu vinne bora kwa hapa Tanzania. Azam inaingia kwenye top 4.
Ataingia TRA nafasi yake. Mamlaka mapato asili yetu.
Chanzo nyinyi mjue.
Wakiama Azam itakuwa bora zaidi kwa sababu ni watu ambao hawaelewi maana ya mpira. Unajua kwa sababu gani? Kwanza wananunua mashabiki. Hakuna mashabiki wenye asili yao. Hivi Azam na Mbeya City, timu iliyokuwa na mashabiki wengi sio Mbeya City. Haijapoteza mwelekeo.
Umepotea.
Ligi imekufa.
Hapana.
Na wao waame. Na nimeona kuna watu wengine wanasema oh, wakiama na lile dishi lao watoe vingamuzi vyao, kwani vingamuzi tunapata faida sisi wanapata wao? Sisi tunalipia 28. Nimeliona jitu moja hivi, jitu la Yanga linasema oh, kama kiama na vile vingamuzi ahamishe.
Mzee Bui, Bakhresa la kutaka kuhamia Zanzibar umelibariki.
Tena kachelewa.
Kwa Azam, Azam asili yake Zanzibar. Wakale uloje na mkate wa ufuta wa boflo ndo asili yao. Ligi ya huku lazima ule ugali wa muogo na kisamvu. Ligi ya nganganga.
Huo umekamilika.
Ligi haiwezi Bakhresa. Na ndio maana sisi marijali tunapokuwa kwenye piki, Azam anakuwa nafasi ya 4 au ya 3. Labda si tuwe tuna mizengwe, Simba au Yanga, lakini sisi tuko vizuri. Azam mtoto mdogo sana hawezi shughuli.
Azam ndio timu ambayo mara nyingi huwa nalalamikia kwamba marefa wengi wa Tanzania wanapendelea vilabu vya Simba na Yanga, lakini Azam wamekuwa wakinyongwa mara kwa mara.
Wamenyongwa na nani? Azam wenyewe wananyonga watu. Azam mechi yao na Pamba kabebwa. Azam mechi yao zidi ya Namungo kabebwa. Azam mechi yao na sisi matukio mangapi kabebwa?
Ipi sasa, Benjamin Mkapa au ya Chamazi?
Mechi ya Chamazi Arajiga matukio mangapi kaua? Mbona yule babu Kipala hajasema? Amenyamaza kimya. Leo sasa hivi ndo anataka kutoa timu. Tumwambie hivi mzee Kipala, ili timu yake ikuze ligi ya Zanzibar ndio asili yao, ahamishe aende Zanzibar, kwa sababu sisi wana boti waende Zanzibar kule, mashabiki wao wataenda kuwafuata Zanzibar. Ligi hii ya watu nganganga, wakina Kagera Sugar washarudi, wenye ligi yao toka enzi hizo washarudi. Yeye kama anataka kwenda Zanzibar aende, ila sisi tumwambie Bui, kilio cha waamuzi kwenye ligi hii hamna asiyelia.
Kila mtu anajua.
Angezungumza uhalisia wa waamuzi, asingetutishia nyau. Si umeelewa? Azungumze uhalisia wa waamuzi. Hakuna asiyejua waamuzi wa ligi hii wanafeli. Tungemuona Wamana siku Arajiga anawapendelea Azam angesema. Tungemuona Wamana siku Namungo anaenda kunyongwa na Azam angesema. Tungemuona Wamana siku ya mechi ya Pamba na wao wanabebwa angesema. Kasema mechi ya fainali hapo na mpaka medali kasusa. Wewe unaona wale wako sawa sawa. Sasa leo anakuja kulalamika baada ya yeye ubingwa kukosa, kwa sababu walishakubaliana kwamba jamaa aende kumwachia Mwanza, yeye aende kumwachia Zanzibar. Sasa makubaliano yao baina ya na ya kugandiana, sisi tumeyagandua. Leo kabaki yeye mweupe hana kitu. Ndio maana mzee Kipala analalamika, wamebaki weupe.
Lakini ukitoa ushabiki ile mechi ya fainali, unadhani Azam alionewa kwa namna yoyote ile?
Hakuonea sababu hamna goli la alofunga likakataliwa. Watu jana Misri wamefunga goli limekataliwa. Misri ana haki ya kulalamika. Azam kiumbe gani kafunga goli zaidi ya yule mchezaji wao kufunga kwetu? Na akatufungia sisi Simba tuwe mabingwa. Sasa analalamika nini? Kwa hiyo mimi niwaambie tu Azam, mashabiki wa kununuliwa wa Azam wakae kimya kwenye hili. Bakhresa kazi yako umesema bidhaa bora, nenda katengeneze unga ngano bora na askrim tule. Sio mpira.
Timu bora, bidhaa bora.
Bidhaa bora, bidhaa ina maana askrim na unga wa ngano. Atengeneze vilivyokuwa bora, si tule. Basi. Lakini katika football sio bora.
Na swala la kususia medali umelitazamaje?
Utoto, utoto, utoto kwa sababu wamepambana kutoka timu 34 mpaka kufikia timu 2, alafu unaenda kukataa medali. Ule utoto. Na sisi tulisikia tetesi, kuna mtu kanipenyezea ananiambia medali kuna vitu vilitengenezwa tuvae sisi wachezaji wetu wapotee. Sasa zile medali yale makafara yale wakaona wakiyavaa wao, sasa timu yao ndio itakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wamezikataa. Na sisi na tumezikataa kikubwa. Sababu medali nasikia zilikuwa zimetengenezwa mabomo sababu ya Simba. Unajua si walishirikiana, medali zilitengenezwa vitu, lakini medali mwisho wa siku kataka inabidi azivae yeye. Sasa Azamu kaenda kazikataa. Ila mimi niseme mwisho wa siku ligi imeisha na federation imeisha. Upande wa ligi kapewa mtu kishikaji, kwenye federation tumebeba kinguvu zetu, tuseme tujipange katika msimu ujao, ila kilio chetu lazima kisikilizwe. Napata mashaka zaidi kutosikilizwa kilio cha wengi cha waamuzi baada ya kumsikia rais wa mpira Tanzania anasema kwamba waamuzi wanaonewa, wanasemwa kwenye mitandao, wanakashifiwa na familia, wanaonewa, wakati kamati zake alizoziajiri zinawafungia waamuzi kwa makosa. Sasa mimi napata ulaki ni kidogo. Kama yeye anathibitisha waamuzi wale wanachotendesha vizuri na hawatendewi haki, kweli waamuzi wanaweza wakaenda kufundishwa vizuri ili wachezeshe ligi yetu vizuri? Mimi napata hofu kidogo, kwa sababu ningejisikia faraja ningemsikia rais wa TFF akitoa kauli kuhusu waamuzi. Ligi hii imelalamikiwa zaidi kitengo cha waamuzi kuliko kitengo chochote. Yaani kitengo cha waamuzi ndio kitengo kimeharibu, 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 kimevuruga kuliko kitengo chochote. Lakini rais wa shirikisho anasema waamuzi wanaonewa. Hebu tuweke question mark hapa.
Kwa nini rais wa TFF kasema hivi? Ina maana bado anawaamini waamuzi wale, na mwakani katika msimu ujao wale waamuzi watakuwepo. Ligi inaenda kuharibika. Ile tushasikia Bakhresa mwanawe anasema kwamba, sababu kuna wengine wanajua yule ndo mzee. Yule jamani mwanawe bwana. Mwanawe mzee mwenyewe hawezi kuzungumza. Mzee mwenyewe mkulungu hawezi kusema. Anajua huu mpira wetu ulivyo. Yule bwana mwanawe kasema watatoa timu. Kwa sababu gani? Ya waamuzi. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kalalamika kwa sababu ya waamuzi. Vilabu vingi vimelalamika. Mbona rais wa TFF anasema waamuzi wako sahihi? Hebu nendeni katika vikao vyenu mnapotengeneza kanuni na kuangalia sheria za mpira 17 ili watu wazifuate. Kaeni chini mtafakari tena, mjue kabisa kwamba waamuzi ndio walioharibu hii ligi toka ligi inaanza mpaka ligi inaisha. Yaani hilo halina siri. Tunaomba mkae chini muende kutengeneza mazingira yenu, muambie waamuzi na mtengeneze kanuni za kwenda kumbana muamuzi, sio mshabiki tu. Leo mashabiki wamefanya makosa madogo tu. Nimemwona Ambukile yule msemaji mfupi kama vile kisturi yule, anasema kwamba waamuzi nani, kuna baadhi ya timu zinalalamika wakati mashabiki wa Simba ndio wamefanya makosa makubwa kuliko Yanga walipopigwa faini kuingia kwenye jumba kubwa. Hivi dada, mchezaji au mshabiki au timu ikiwa uwanjani mshabiki akarusha chupa, kuna athari? Athari yake ni pale chupa inapoenda kurushwa, ni kosa, hatukatai. Lakini chupa ikitoka mpira si unaendelea. Timu kutoka nje kabisa ya uwanja kwenda kwenye nyumba ya mtu kubadilishia nguo, hiyo sio athari. Lakini mtu kabisa kasomea eti anajifanya ana akili nyingi, anasema eti mbona washabiki wa Simba wameusha chupa hawajapigwa faini milioni 100, ila inakuwaje yule nyuma mwiko aende kupigwa faini kaingia katika jumba? Hivi yule mchambuzi kasoma chuo gani kasoma? Mwalimu wake apigwe mikwaju yule kutwa mzima.
Ambokile huyo
Kila mwalimu wake ampiga apigwe mikwaju.
ndugu yako kabisa.
Ana nani yule?
Ndio.
Ah, we mtu atoka Mbeya yule ndugu yangu mimi.
Tulisema lakini.
Mimi dada Makonde asilia. Mimi hamna nilipochanganya. Ili jitu atoka Mbeya limechanganya na Morogoro lile. Hapo mtu wa Mbeya gani? Hivi watu wa Mbeya wafupi eh? Ndio maana na yule kijeba hapo katoka kaja hapo Morogoro alikuwa anachukua sadaka kanisani. Na ndio maana akili yake imekuwa tofauti. Kwa sababu gani? Huwezi kupendelea vitu ambavyo havipo dada, hata tuzungumze ukweli. Hivi yule Ambukile wewe unamuelewa? Haya, analipondea kombe la CRDB. Wakati wale wanemtuma uchawa wanalibeba, alikuwa analisifia. Kombe la CRDB lile tulilobeba Simba ndo kama alobeba Mamelodi South Africa, uongo? Wewe angalia mchuma alobeba Yanga wewe. Hata kuubeba mzito. Kombe la CRDB yani dada, kama wewe ukilishika na huo urembo wako ukilishika unaonekana mrembo zaidi. Alibebe lile la Yanga sasa. Ukilibeba utasema labda umeonekana umetoka kulima hivi.
Shabani, mimi nikushukuru sana. La mwisho la kumalizia, pale mtaenda kusafisha?
La kumalizia, mimi niwapongeze.
Pale Jangwani mtaenda kusafisha?
Niwapongeze wale mashabiki walioenda pale wakaenda kufanya kitu sahihi kwenye sehemu sahihi. Yaani wale waliochimba dawa pale. Sema mimi siku ile sikuwepo. Ila mimi ningekuwepo niwaambie ningekunya sana. Tena tumbo lilipokuwa linaniuma mimi ningeachia mizigo hatari. Kwa sababu gani? Wale jamaa wanajifanya majeuri majeuri, ila mimi ningejiachia sana. Alafu nimeona msemaji wao kuna staili katengeneza, lakini tena staili yake kakosea. Umeelewa eh? Kwa hiyo wao washabeba mafuta. Si tuwaambie mafuta yale kidogo, watembee na lita 5 5. Ili muda ukifika sisi tutaenda kufanya shughuli.
Ungekuwepo?
Yaani mimi ningekuwepo tena ningearisha vibaya mno.
Ungenyoosha.
Tena vibaya, na vile mzigo wangu hauko mbali. Yaani mimi ningekunya mbele pale. Hapo ndio shughuli ingewaka vizuri. Kwanza walifanya jeuri kutuletea majagi wale. Juzi tulichowawezea si tumwambia haya ongeeni na TV, si wenyewe tuko Pemba, tumwawekea TV tuna goli la Chama. Basi wamehangaika nalo. Wako kama wamepagawa hivi. Sasa nyinyi mnaongea na TV, juzi unajua wameongea na TV Yanga Jangwani. Wamekaa na TV pale klabu ya Simba, TV na inaonesha goli, wao wako hivi. Hiyo TV haiongei, wamekaa wananyoosha hivi. Sasa mnaongea na TV, goli lenyewe haliongei. Lina kinachoongea pale miguu, wamekaa wamekazana. Juzi si Jangwani tumeenda tumefanya kitu live. Watu koji wamelimwaga na watu mbwa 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 wamelimwaga mwa. Na mpaka sasa hivi wakina kipepeo si kipepeo wanataka kuchukua yale mavi, si waende kutia majivu wachome na sindano. Hiyo mikwala, nendeni mkachome haya mavi muone kitakachotokea.
Shukrani, Shabani.
Nashukuru sana.